Kwa wapenzi wawili wenye ulemavu wa yani ambao ni mabubu, mapema hii leo waliamua kuihalalisha ndoa yao mjini humo baada ya kuishi pamoja kwa muda wa miaka 12. Moses Otieno na mkewe Risper Bibori wamezifunga pingu za maisha kwenye kanisa la SDA mjini Nakuru katika sherehe ambayo ilikuwa imejawa na furaha na kushuhudiwa na umati mkubwa wa watu.
Ilikuwa furaha na bashasha katika kanisa hili la SDA Nakuru ya Kati baada ya ibada. Wanandoa hawa walio na ulemavu wa kusikia na kuongea waliamua kuzifunga pingu za maisha baada ya kuishi pamoja kwa muda wa miaka 12. Wengi walifika kwenye kanisa hili kushuhudia ndoa ya wawili hawa. Wapambe wa wanandoa hao pia walikuwa na ulemavu huo huo na walichukua nafasi hii kuwatia moyo wenzao walio na ulemavu wa aina yoyote. Kijana huyu alikuwa mmoja wa waliotafsiria kilichokuwa kikisemwa wakati wa harusi.
Mume huyu ambaye Mungu ameweza kukupa ambaye anaitwa Moses, uweze kumtii akiwa ni kichwa chako.
Na baada ya kupewa mawaidha na kasisi huyu, wawili hawa walitangazwa rasmi kuwa bibi na bwana. Jamaa na marafiki pia walijitokeza kuwapongeza, kila mmoja akitoa zawadi yake kwa wapenzi hawa. Otieno na Risper tayari wako na watoto watatu.
Na mimi kama mzazi nimewapea baraka ya pekee na nimekubali waendelee kukaa na amani.
Nimesomesa yeye, lakini nimeshukuru mambo ya leo nimeona na macho, hata kama sikubeba kitu, lakini nimefika nimeona.
Hata hivyo hawakupewa cheti cha harusi jinsi inavyotarajiwa wakati wa harusi, kwani walitakiwa kusubiri hadi vyeti vipya kupeanwa kulingana na taratibu mpya zilizotolewa na afisi ya mwanasheria mkuu. Kamchemenza, KTN, Nakuru.